Mimi naitwa Elizabeth na mimi nilikuwa sipo. Nilienda kwa mgonjwa kule nyumbani. Nikaja nikaitwa jioni sana, nikapigiwa simu nikaambiwa mzee wako amejinyonga. Sasa sielewi amejinyonga kwa sababu gani.
Taarifa umezipata lini?
Nimepata jioni.
Jana.
Usiku. Na tuliagana tu vizuri, nikamwambia mimi naenda kwa mgonjwa. Hamna ugomvi wowote. Sijui yeye mwenyewe kwenye roho yake, sijui aliamuaje, hajaambia hata watu. Mimi nitaelewa nini? Na mimi nilikuwa sipo nyumbani. Ana umri mkubwa tu, ana wajukuu na watoto wengine watatu wakubwa, na mimi na mtoto mdogo tu.
Kwa majina naitwa Elena Daudi. Huyu ni mume wangu wa kwanza, tumezaa naye watoto watatu. Yeye alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila alikuwa anapenda kunywa pombe sana, lakini pombe ya kawaida tu. Akili yake ilikuwa timamu, wala hakuwa na mapungufu yoyote. Yaani hiyo sasa ndio tunatafakari, tumeshindwa kupata majibu. Tumetafakari kwa kila njia, ni shida gani anadaiwa, tumeuliza hadaiwi, na amevuna mbaazi zake, amepata hela yake vizuri, hana hata shida yoyote. Na alikuwa anasema hiyo hela anunue mabati, anunue na matofali ya ajenge. Mara ya mwisho yeye katika kuongea alimpigia simu kijana wake ambaye anaishi naye mimi, akamwambia njoo na jambo nataka nikwambie. Akamwambia sababu mimi mwenyewe nimetoka kwenye ugonjwa, kijana wake alipata ajali, sasa mimi siwezi kuja huko. Akamwambia njoo, kuna neno nataka nije nikwambie la siri, nataka nije nikwambie, na kuna lingine nataka nikwambie kwa sababu ili likusaidia katika maisha yako. Sasa kijana na yeye akawa ni mzito kuja. Wakaambizana wakutane Gurioni huko sokoni, ilikuwa jana. Wakutane sokoni, sio jana, ni jana, ilikuwa Jumatano. Jana. Maole, wakutane Maole. Kijana ameenda Maole, amemsubiri babake, amemsubiri na kumsubiri, hajafika. Ndio hiyo jioni sasa anarudi, anampigia kakake, mbona baba amenidanganya? Akamwambia nikwambie kitu, hata ndio nilikuwa nataka nikupigie, baba amejinyonga.
Kwa majina naitwa Baltazari John Mba, ni mtoto wake wa marehemu, mtoto wake wa kwanza. Kwa majina naitwa Baltazari John Mba, ni mtoto wake wa marehemu, ni mtoto wake wa kwanza. Baba tumeishi naye vizuri, ila ni mtu wa pombe tu, akinywa pombe hanaga shida, ila cha kushangaza kama siku tatu hizi alikuwa ni mtu tu wa kunywa pombe, alafu maneno alikuwa anaongea kwamba mimi ni wakufa tu, na aliniambia kwamba nataka niongee na mtoto na kijana wangu yule aliyepata ajali, kuna kitu nataka nimpe. Mimi ni mtu wa kufa tu. Nikamwambia ni nini shida? Akaniambia hamna, hasemi chochote, nini kinachomsibu. Ndio nikampa simu huyo kijana, wakaongea naye, wakaelewana, basi tukutane Gulioni. Akasema haya. Basi hiyo Gulioni usiku wa jana ndio alikunywa pombe, nikamkuta amejilaza hapa amejikojolea. Nikasema sio hali yake, ni shida nini, ana mawazo gani? Ndio nikamuuliza una shida gani? Hamna bana, wewe shika hii hela. Kanichomolea hela 260,000. Shika utawagaia, utamgaia, kuna msanya wake yuko nani Singida, utamgaia na hao wengine utawagaia. Mimi ni mtu wa kufa tu. Nikaona hii ni pombe, nikampa ugali akala kidogo akapata nguvu. Basi hata akaanza kuimba, nikasema hii ni pombe. Ndio mimi nikaamua kwenda kuondoka shambani, nikamwacha hapa, ila nikaacha maagizo hapa kwa mke wangu. Mke wangu ni mzazi, ana mtoto mdogo. Akawa anatuma watoto anawaangalia, anaenda babu babu, akawa anaambia tokeni hapa, sitaki kelele. Akawa anagaragara hapa, mwishoni akaona akafunga mlango. Ndio hivyo kufika saa 10 kazi imeisha, ndio nikaja nikaingia. Ndio hapo nipo mlangoni, amefunga mlango, akawa anaimba, hela yangu amenichomolea, ila haina shida, mimi ni mtu wa kufa tu. Nikasema nini unaongea tu, hela yako si umenipa? Ni wewe unaye, haina shida. Basi nikamwambia ngoja ule maandazi, ndio nikatuma mtoto kachukue maandazi. Akasema basi nileteni maandazi. Wakati niko nyumbani na ni huyu mtoto aliyeleta maandazi akasema babu, mbona anakufa? Ndio nikaja. Nikaona kama mtu vile amejikausha, amelala, mbona hamna, anajipigiza pigiza. Nikajaribu kumuita babangu mdogo, alikuwepo nyumbani au wengine walikuwepo shambani. Hata kule shambani niliwaambia Niliwakuta wakati nafanya kazi, yule mzee alikuwa ananieleza eleza, akasema hiyo ni pombe. Basi babangu mdogo akaja akamgombeza, mbona hutaki kula? Afu unaongeongea nini, mbona uwagi hivyo? Akasema mbona hamna shida, nileteni soda. Ndio hapo sasa nikaondoka kwenda kuchukua soda. Akasema haina shida, nyinyi nileteni soda basi ninywe na maandazi. Ile natoka niende dukani na baba mdogo akaondoka. Sasa watoto hapa si wengi wamesimama wanacheza cheza. Nikasema ngoja mimi nioge, nikatuma mtoto dukani kwenda kuchukua hiyo soda. Ilikuwa soda ya Coca-Cola. Naona hii Coca-Cola labda itamsaidia. Nachukua maji na nilete bafuni kama dakika 5 hivi. Na yule huyo mtu wa soda alienda kuchukua amekaribia yuko kama pale. Hao wengine wakasema babu amepiga magoti anaomba. Sasa niko bafuni nikachungulia nikaona mtu anafanya fanya anajirusha. Ndio nikatoka speed. Nakimbia ili nimwahi hiyo kamba. Huku nao watoto wanapiga wengine wameshajua huyu babu anajinyonga. Ndio wakakimbia wakapiga kelele na nani baba mdogo ndani. Huyu hapa kama dakika moja ndio nafika tu namshika ile kumuokoa. Naye baba mdogo huyu hapa tukachukua, kulikuwa na panga hapo karibu, tukakata hiyo nani kamba. Kukata kamba, ndio hivyo kumbe ameshaachia. Ndio akaachia moja moja, tukashindwa kufanikisha kumuokoa. Ndio hapo tukampigia mwenyekiti, mwenyekiti ndio akaongea na watu wa kituoni hapo. Ndio hivyo ikawa ameshaachia.
Mimi naitwa Jackson Baranda, mwenyekiti wa kitongoji cha Vituoi, kijiji cha Ngole. Jana kwenye muda wa saa 12 tunapata taarifa ya bwana mmoja anaitwa Ketitima Mba amejinyonga kwa kamba. Chanzo cha huyu bwana hakijajulikana mpaka sasa, kwa sababu sio mtu labda mshari au labda alikuwa na ugomvi na mke wake, hiyo taarifa hatujapata. Na hakuna taarifa yote tuliyopata labda alikuwa na tatizo hata na ndugu au na mtu mwingine tofauti. Alikuwa yupo tu kama kawaida. Hapa kijijini ni mtu mwema tu, wala alikuwa hana tatizo lolote na mtu yote. Hana ugomvi na mtu yote, ni mtu mwema tu, raia wa kawaida, hana shida yoyote na ni mkulima kama kawaida na mambo yake, shughuli tu anajishughulisha na mambo yake ya kawaida.
Kwa kifo chake hakijawapa shaka lolote.
Haya kijatupa shaka yote kwa sababu hapa ni familia wanapoka. Hatuna mashaka yote ya kusema labda kuna mashaka na kwenye hii familia, baada hatujawahi kusikia labda wana ugomvi wote au ni nani.